Levo, kuna video mbalimbali ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha kwamba kuna baadhi ya wananchi au wajumbe, sijui ni watu gani ambao waliagizwa na wana kura za bandia ambazo wamekamatwa nazo na video zimeenea kwenye mitandao ya kijamii. Labda wewe umepata nafasi ya kuzitazama hizo video?
Nimeona kuna video ambayo inatambaa watu wamekamatwa na kura ambazo zimepigwa. Hizo zinaweza kuwa ni sarakasi za wagombea. Unajua jukumu langu lilikuwa moja, yalikuwa majukumu mawili. Cha kwanza kunadi sera kwamba mimi ni bora kiasi gani kuliko wenzangu, ndio kilikuwa cha kwanza. Cha pili kuambia wajumbe kwamba kama nitapata nafasi ni jinsi gani ambavyo nitakipigania zaidi chama changu na kupata maendeleo ya Kigoma mjini. And then baada ya hapo nimeweka mawakala. Basi sasa swala la kura zimekamatwa zimefanyaje, hilo ni swala ambalo linahusisha moja kwa moja jeshi la polisi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Vyao ndo wanajua namna ya kuweza kudili navyo hivyo vitu. Mimi ya kwangu, shughuli yangu kubwa ilikuwa ni kunadi sera zangu na kupeleka mawakala ili waweze kuangalia, lakini nilikuwa nimeshatoa angalizo na hata asubuhi tuliongea na nyie nikawaambia tumeenda kwa mfano kata ya Buzebazeba, niliwaambia ili kura za design hizi zisiweze kuingia, basi wangepiga kura sehemu ya wazi ambapo mtu haonekani anampigia kura nani, lakini anaonekana matendo yake, asije akaingiza mkono mfukoni au kwenye mkoba na vitu kama hivyo. So ukishatoa maelekezo unaacha. CCM unajua ni chama kikubwa, usifikiri kama hayo yote yakiyafuatilii, kinafuatilia na naamini viongozi watajiridhisha, kama kuna ukweli wowote watachukua hatua. So hili ni jambo la kuachia vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wa chama. Mimi kwa kweli, mimi kazi yangu ilikuwa imeshamaliza, ni kujinadi. Mimi mwenyewe nimeangalia, nimecheka. Nimeona kuna mtu na unaweza kukuta ni sarakasi za mgombea mwenyewe na zina muhuri zile, lakini unaweza kukuta muhuri mtu kachongesha na kila kitu kaenda kafanya vitu kama hivyo.
Na inaonekana kama
So kwa upande wangu mimi sina la kuongeza kwa kweli.
Labda vitu kama hivi, vitendo vya namna hivi vinaharibu kwa namna gani watu ambao wanaamini Chama cha Mapinduzi?
Mimi nachoamini Chama cha Mapinduzi kina shughuli kubwa ya kuweza kuongoza nchi yetu, na vikitokea vitu kama hivi vya watu ambao wanafanya vitendo vya hovyo vya kuchafua chama, chama kitachukua hatua. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tukiachie chama, chama kitachukua hatua. Mimi naamini kwa 100% na vyombo vya ulinzi na usalama pia, kwa sababu si vipo, si vinaona, vinafuatilia, vitafuatilia, vitajiridhisha na hatua zitachukuliwa. Kwa upande wangu mimi sina la kuongea kwa kweli. Tukipigwa tutakusanya tulichokusanya, tutarudi nyumbani kwenda kuendelea na shughuli zingine, au sio? Nashukuru sana.
Bana mtazamaji wa 7 Media, sasa hivi bado mchakato unaendelea wa kuchukua kura za maoni kutoka kwa wajumbe.
Na nilikuwa nataka nikwambie ile video ilikuwa inaonyesha ni kata ya Gungu, na kwa mpaka sasa hivi nimeambiwa kata ya Gungu kwa mujibu wa matangazo ya msimamizi wa kata, katibu wa kata, tumeshinda kata ya Gungu. Tumeshinda kata ya Gungu, tumeshinda kata ya mjini hapa tulipo hapa ambayo inaitwa kata ya Kigoma. Tumeshinda kata ya Kipampa. Kipampa unajua kule niliwaahidi Wasafi Night Market.
Ndio.
Nimeambiwa tumeshinda Kasingirima, kama unakumbuka Kasingirima, tumeshinda Kasingirima. So na yeye kuna baadhi ya kata ameshinda ambaye niko kata nyingi, nikishinda mimi mbunge aliyekuwepo mbunge hapa anakuwa wa pili. Akishinda yeye mimi nakuwa wa pili. Kwa hiyo yani kwanza kupambana na mtu kigogo kama mbunge ambaye yuko hapa, alikuwa hapa kwa miaka 5. Mimi kwangu mimi nasikia raha sana kwa sababu unaona kabisa kama kweli Kigoma inanipa nguvu. Unaona mtu kama Baruani Muuza, mtu ambaye alikuwa anaaminika kata nyingi sana, nimeona akiwa anashika nafasi ya 4 ya 3, ya 4 ya 3. Umeona bana Dr. Sovu mtaalam msomi. Dr. Sovu amekuwa akishika mkia huko. So kwa mimi kwa upande wangu nasikia raha tu kwamba Kigoma imeonyesha namna ambavyo inaweza kunisupport. Tunasubiria bado kata nyingi hazijatangaza matokeo, kwa tunasubiria matokeo ya kata nyingi sana, lakini pia nasisitiza viongozi wa chama na viongozi wa ulinzi na usalama waende kata ya Buzebazeba pale kuna shida sana. Yeah.
Hapo hiyo kata unayozungumzia hapo, mara ya mwisho tulienda tukakuta changamoto ya watu kutopata nafasi ya kuingia kwenda kupiga kura.
Yeah. Kata ya Buzebazeba ina changamoto nyingi. Walizuia baadhi ya wapiga kura kuingia, wanakuuliza unatoka tawi gani? Unatoka tawi gani? Unatoka tawi gani? Yaani wakigundua hii tawi hili ile kama lina support labda na mgombea fulani, wanakuambia muda wa kupiga kura umekwisha. Tokea huyu ni wa hivi, wanampa nafasi anaingia. So mara kwanza tuliongelea kuhusiana na watu kupiga kura ovyo ovyo. Unajua sehemu ya kupiga kura lazima iwe imeandaliwa, mtu atapiga kura hapa. Lakini pale ukienda kata Buzebazeba, mara mtu kajikunja kwenye ngazi, mara kajifanya mara kaingia kwenye kachumba. So ni sarakasi za uchaguzi na tunatakiwa tupokee kila kitu ambacho tunakiona. Kumbuka mimi ni mpya kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo kivyovyote vile kuna baadhi ya vitu bado najifunza na changamoto zote zinachukuliwa hatua na watu ambao wanahusika, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa chama. Basi hamna kingine.
Bana mtazamaji wa 7 Media, nadhani umeweza kusikia hayo ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini pia nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment ili uweze kupata video zetu zingine zaidi na tuweze kuhabarisha vizuri kabisa. Naitwa King DI, nyuma ya kamera pale ni Ben Click.
Mama, si kura hizi. Kura hizi. Si kura hizi. Tenge wakubwa nyie. Si kura hizi. Kura hizi.
Mwanangu, hawa jamaa muda mrefu tunawafuatilia, kumbe ndio wanafanya mishe hizi.
Kura hizi. Kura hizi. Umeona? Unaona kura hizi?
Hebu shika okota okota.
Kura hizi. Umeona? Unaona? Piga hizi ambazo bado ziko sawa hizi.
Ziko
Hizi hapa. Unaziona? Piga hizi. Kura hizi. Piga hizi. Unaona? Wamemwekea nani hapa?
ngenda huyo.
Wamemwekea vema huyo.
Ngenda huyo.
Kura hizi hapa. Kura hizo.
Je, mmewajuaje kwani?
Tumeona tu wanagawa makaratasi.
Eh?
Tumewafuatilia muda mrefu. Tunawafuatilia. Jana na jamaa.
Hayo wanajifanya kama namna gani hatuwaelewi.
Kura hizi. Kura hizi.
Tuwaambie hapa haibiwi mtu.
Ilikuwaje mwanangu, tualisi tuambie.
Bana, hao jamaa walikuwa wanagawa. Kila mtu akipita, sijui walikuwa wanaisha jipanga, wanagawana majukumu. Mara ukipita unakugawia kama 50 unatoka nazo. Wanagawa 20 unaondoka nazo. Unaona bana? Sasa tukawa tunajiuliza hawa jamaa wanagawa nini? Wana muda mrefu chini ya mti. Ndio jamaa akaniambia bana tuwafuate. Katika kuwafuatilia la kumbe anabahasha mzee wa kazi. Ndio purukushani ambao umeona hapa tunapurukushana nao nini? Jamaa amekimbia lakini akaacha na zichana. Jamaa ameondoka. Unaona bana? Sasa kama chama kimoja tunafanyana hivi, si hatari ndugu yangu? Unaona tena zote zimewekewa vema tayari. Unaona bana? Zote zimewekewa vema jina moja hapa. Unaona?